Sasa baada ya kutoka kwenye experience ya kupunguza upepo wa matairi na nini, kulikuwa kuna ka distance kidogo kabla ya kufika kwenye geti la Saadani. Ilikuwa ni karibu kilomita kama 23 mpaka 25 za off-road ambazo ni barabara ilikuwa iko vizuri, na kwa sababu tulikuwa na magari ambayo yako equipped kwa ajili ya barabara kama zile pale, huu ulikuwa ndio muda special kabisa wa kuonyesha kwamba ni gari gani ambayo liko vizuri na gari gani ambayo liko ina lag behind. Na kusema ukweli, Land Cruiser 80 series ilitunyosha, lakini gari ambayo ilishine sana kwenye hiki kipande ilikuwa ni Land Cruiser Prado J70 ya Jose, which is very unlikely kwa sababu ukianza kuangalia gari kiukweli ni la zamani, lakini liliweza kufanya vizuri sana nafikiri kwa sababu ya tairi ambazo zilikuwa nazo, ilikuwa na tairi nzuri sana, lakini pia hata suspension system yake ilikuwa iko a bit more advanced. Kwa hiyo Jose aliweza kutunyosha vizuri akifuatiwa na Brother Dean na J120, lakini pia Defender haikuwa mbali. Defender haikuwa mbali. Always ilikuwa ukiangalia kwenye side mirror unaona taa za Defender zinawaka, zinajaribu kukukumbusha kwamba wewe nipo nyuma hapa na ukikaa vibaya mimi nakupita. But regardless it was a very nice drive. Maeneo ya kule yana scenery nzuri sana, mazingira ni mazuri. Of course ilikuwa ni kipindi ambacho hakuna mvua, kwa kulikuwa kuna vumbi, lakini tumepita kwenye mashamba ya miwa, kuna mashamba ya miwa na kiwanda cha, nafikiri kiwanda cha miwa.
Cha Bakhresa wanatengeneza sukari
Kuna kiwanda cha sukari, maana kuna kiwanda cha sukari kipo kule, tukapita na kwenyewe mpaka tulipofika kwenye geti la kwanza la kuingia mbuga ya Saadani, ambapo tukaona again ni sehemu nzuri ya kuweza kuangalia so far, kureflect kwenye safari yetu, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. And mind you, huo muda tukijaribu kukeep up kwamba by saa 8 tunatakiwa tumefika Magoroto saa 8 mchana, kwa sababu kulikuwa kuna event ambayo itabidi tufanye na shirika la WASA kwenye shule ya msingi ya Mlinga. Kwa hiyo
Mlinga. Mlinga ya Mlinga sekondari.
Mlinga Sekondari, sio Mlinga, Mlinga Sekondari. Kwa hiyo kumbuka tulikuwa tunajaribu kwenda kwa muda, na huo ulikuwa tayari huo muda ambao tunafika pale kwenye ile gate ya Saadani ilikuwa ni almost inaelekea karibu mida ya saa 5 kasoro asubuhi. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba kwa muda ambao tuko nao tunaweza tukafika pale on time. Lakini kabla tujavuka mbuga ya Saadani tukaona ni vizuri tukujaribu kukumbushana ni nini exactly kinaendelea kwenye trip yetu. So okay, so far mpaka dakika we've made it to Saadani, si ndio?
Yep.
Which apparently ndo mbuga yenye simba wengi. Actually simba huko wanapenda kula watu, bro. Yep. The thing, yeah, simba huko wanapenda kula watu, wanapenda kinoma watu.
You shitting me? It's their first course meal.
Kwa wanaweza akatokea simba wote hapa sasa hivi alafu unajua simba anapenda kuangalia watu ambao kidogo wana afya.
Tena saa 6 mida ya maji.
Wewe, you are the meat. Speaking of meat, J120 hapa. Hii gari bwana ina CC 4000.
The biggest meat.
Technically hii gari it has all the tools ya kutukanda sisi na magari mengine yote, including Hilux kweli.
Kutesa.
Lakini cha ajabu hii gari hapa ndio tumeona. Sasa inakuwaje gari ina perform vizuri sana off road kuliko gari ambayo ni well equipped na nini, unajua na engine kubwa? We'll find out soon enough. Mbona mnanitishia ni kama kuna simba hivi? Anyway, so tuta find out soon enough kwa nini gari ina perform vizuri sana when it comes to off-roading baadaye hapo. Lakini still, let's go check out the Defender. Everybody's high. Angalia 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 kazi ya kwenye Defender kwanza walikuwa na hali ngumu. Pia mlikuwa mmepewa offer ya kwenda kukaa kwenye matatu kwenye Prado. Lakini it's a funny thing kwa kitu. Hii gari huku nyuma ina hiyo na nini, ina coil axle, ina coil.
Yeah.
Sawa? Exactly. Na ndio maana ukiangalia gari nyuma haiwambi kama ilivyo mahali unajua?
Hata si leaf spring hii alafu yeah.
Sababu ya leaf spring. Iko very stable, which is very good. What happened bro, ule mwamba ukashika brake afu unaona ukapitiliza.
Hawatahitaji massage. Nilikuwa sijui nini kimetokea. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu overtake, walikuwa wanani hype overtake, overtake, overtake.
Kumbe
Sio breki kweli.
Nimeanza ku overtake, okay, what is happening? Mbona watu wanasimama?
wanasimama. Anyway, so twende kwenye 80 series eh. Sasa so far I generally think sawa in terms of looks na performance ile ina perform vizuri sana. Sababu kwanza ni pana.
Pana ya size ya napata better center of gravity pia.
Ambayo it's very stable. Exactly, yeah.
Kama wewe ulivyo
Alafu kitu kingine umeona hii coil ilivyokuwa ndefu.
Yeah.
Ina coil pamoja na very huge shock absorber.
Sure.
So umeona ambayo inasaidia kweli kwenye upande wa kuabsorb zile mechanical shocks za kwenye
Kuabsorb.
Kwenye barabara.
barabara. Lakini generally it's a very capable vehicle. Tutajua zaidi as we go on. King of the road kama kawaida siku zote.
I think we're done. I think you should cut. Hapa hawa wanateseka sana humu mnajua. Yaani hawa kama tulivyoenda season 1, najua humu sasa hivi hawa the favorite washalala au kama jao wameshachoka safari. Kwanza tuko dakika 5 ya kwanza. It's even raining. Dakika 5 ya kwanza.
Yaani inaonyesha mvua ya matakataka.
Najua humu umeshachoka sana.
Why do you like to trash my car, bro?
No trashing, yani like angalia setup ya hii gari, yani shock up ya hii gari, yani it's not that appealing kama mengine yani.
Hater, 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 hater.
Umeona, but wewe huwezi jua tunapoenda huko.
Huu ndo mfupa bro, nakwambia unatoboa. Wewe utashangaa.
Tutatoboa.
Unatoboa.
Haya.
Na mimi nawavizia tu sehemu ni
Usema utatulizia, lakini tutaona.
So kuna kitu kimoja ambacho kilitokea tulipofika Saadani, and hiki ni kitu ambacho hatukukiconsider, lakini kilitucost kwa asilimia kubwa sana in terms of muda. Kwa sababu gani? Tulipofika kwenye geti la kwanza Saadani, tukakaribishwa vizuri, tukapewa utaratibu, tukaingia. Na tukatembea mbugani pale vizuri kabisa. Kilichokuja kutushtua ni kwamba tulipofika katikati ya mbuga ya Saadani kuna mahali tulisimama kama ni checkpoint hivi. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba kwenye kusimama ile sehemu tukajua ni kwamba tunatakiwa tu to show some documents, zile unajua zile karatasi na nini na maybe na kufanya malipo, I don't know. Lakini hakuna mtu alitegemea kwamba itakuja kuwa ni issue ambayo itatupotezea muda mrefu kiasi kile. Kwa sababu baada ya kufika ile sehemu ni kwamba kwenye kufanya ukaguzi wale watu wakaja kugundua kwamba moja ya gari ambayo tuko nayo ambayo ilikuwa ni Prado J120 ilikuwa na plate number za South Africa. And yes, baada ya kuona plate number za South Africa, basi wale watu wakaassume kwamba lile gari ni gari la kutoka nje ya nchi, sio gari la Tanzania. Kwa hiyo kama linaingia mbugani linatakiwa lilipie hela ambayo ni kama gari la kutoka nje ya nchi, ambazo zilikuwa ni hela nyingi, na sisi kama offroader zile hela tulikuwa tunayo, lakini tulikuwa tuko willing kulipa kwa sababu sisi ni Watanzania. Lakini kwa cha ajabu ni kwamba kwenye kujaribu kureason na wale watu, tukajaribu kuelezea kwamba jamani, hii ni gari la Watanzania. Of course plate number za Tanzania zilikuwa hazipo, kwa bahati mbaya tukaja tembea nazo, lakini tukawatajia kwa sababu plate number zake zinajulikana. Tukajaribu kuwatajia kwamba waangalie kwenye system kuona, wakawa ni watu ambao kidogo ni wabishi kuweza kureason with. Mwisho wa siku tukaishia kupoteza karibu masaa 3.
Tunajaribu kureason na watu wa Saadani. Of course tukachoka. Mwisho wa siku tukaambia, you know what, kama mmeshindwa kureason basi itabidi sasa tuanze kutake necessary precautions kuweza ku resolve issue, kama ni kupiga simu kwa watu husika na vitu kama hivyo. Ambao mwisho wa siku sasa kilichotokea baada ya hapa ni very very crucial, kwa sababu matukio yaliyofuata baada ya hii incident ya kusubirishwa pale muda mrefu yalishape safari yetu nzima ya off-road. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unakumbuka tuliambia kwamba tulikuwa tuna event ambayo tunatakiwa tufanye kwenye shule ya Mlinga Sekondari ambapo ilikuwa ni saa 8 mchana na saa 5 tumeshazuiliwa Saadani kwa sababu gari moja tuliokuwa nalo lina plate number za South Africa. Lakini kwenye kujaribu kunegotiate na nini na nini tukapoteza karibu masaa 3. Kwa hiyo technically saa 8 ikaisha tukutia wapi? Tukiwa bado tuko Saadani. Sasa baada ya kuruhusiwa kutoka Saadani tulikuwa tuna wakina Imran walikuwa kwenye Land Cruiser 80 series. Wao ndio walikuwa wa kwanza kuondoka ile sehemu ambayo tulikuwa tumesubirishwa pale. Na walivyoondoka, Hilux ilikuwa ni gari ya pili. Ya tatu ilikuwa ni J120 na 70 series. Kila mtu kwenye kichwa chake ilikuwa ni kwamba tunajaribu kukeep up na Land Cruiser kwa sababu Land Cruiser ilikuwa iko mbele 80 series. Kwa hiyo tulikuwa tunaitafuta 80 series iko sehemu gani tuweze kuongozana moja kama kwenye convoy moja. Lakini cha ajabu ni kwamba mzee, tulitembea. Nenda huku nenda huku, 80 series hatuioni. Mimi nipo kwenye Hilux mzee, kata kushoto kulia, 80 series hatuioni. Tembea, 80 series hatuioni. Mpaka tukafika upande wa geti sasa la kuacha mbuga ya Saadani, 80 series hatuioni. Yaani ndio ujue jinsi gani gari ilikuwa iko vizuri. Ilikuwa inakimbia sana, hatukuweza kuiona. Lakini baada ya kufika kwenye geti la mwisho la Saadani tukaamua, you know what, bora tuwasubiri wenzetu tuungane nao. Tukaungana nao pale, tukasema tutembee kama convoy moja. Na baada ya kumuuliza yule askari wa kwenye ile geti kwamba kuna gari hapa imepita, akasema imepita muda mrefu, which is weird. Sababu ni interval ile sisi zilivyoondoka na sisi ilikuwa ni kama dakika kama 3 hivi. Lakini kwa imepita muda mrefu ilitushangaza. Anyway, tukasema you know what, basi sawa, tukutana nao mbele. Sasa baada ya kutoka hapo tukawa tunaitafuta njia ambayo inatakiwa tupeleke Pangani, ambapo tukifika Pangani tunatakiwa tuchukue feri tuvuke bahari ya Hindi tuingie upande wa pili, ambao baada ya hapo tuanze kuitafuta Mheza ambayo ni Tanga, ambapo tukishafika Mheza tunatakiwa tutafute Magoroto. Sasa kutoka hapo tulipokuwa tumevuka ile geti la Saadani mpaka Pangani kulikuwa kuna kama kilomita 60 za off-road. Tukasema hizi tunataka tuzikave vizuri sana. Sasa bwana,
Hapa sawa. Gari yangu ndio najua ina double wishbone mbele peke yake, ila watu wengi tumekaa mbele lakini huko nyuma huko
Yako tumesharuka
kilichobaki na lipo hivyo turuke basi.
yako.
Ndio maana kwa na option ya coil spring. The coil spring saves lives. Have them.
Sure, I do agree. At this point I could use some cool springs nyuma jamani, lakini
Masai wa kike yule.
ndio nilicho nacho hiki. Sisi Imran and team, we have already joined you guys. Okay, I think nimechoka kuangalia gari yenu, lakini nikaamua niwapite sasa.
Tug of war. It's crazy. Shut up. You can drive, man. Ah. Ah, fuck.
Yo.
Nini?
You guys ajali nyuma.
No.
Wewe, hebu wewe, fanya huku wewe dada.
Back, Irene, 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 stay here. Stay here, Irene, Irene. Tulia, tulia.
Relax, relax.